Je, unajua umuhimu wa glycerine katika sabuni ya mche? Kwanza kabisa, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Tunaye ndugu yetu ambaye ameweza kuuliza swali juu ya utengenezaji wa sabuni za miche. Huyu anatokea Songea. Anasema kwamba, je, nisipoweka glycerine katika sabuni ya mche siwezi kupata sabuni? Kabla tujaendelea mbele, makumbusho kidogo. Tunacho kitabu chetu cha ujasiriamali ambacho kinaitwa Ujasiriamali na Mafanikio. Kitabu hiki kina masomo zaidi ya 14. Masomo yaliyomo ndani ya kitabu hiki ni ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Mojawapo ya masomo hayo ni utengenezaji wa sabuni za miche, utengenezaji wa sabuni ya kufulia maji, sabuni ya unga, chaki, shampoo na masomo mengine mbalimbali. Kitabu hiki utakipata kwa punguzo katika msimu wa sikukuu ya Sabasaba na Nane Nane. Utakipata kwa shilingi 3000 tu. Kwa hiyo ili uweze kupata kitabu hiki, wasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0768 85 21 51. Kitabu hiki ni soft copy, pia kitabu hiki ni PDF. Tuendelee na swali lililoulizwa na mfuatiliaji wetu kutokea Songea linalosema kwamba, je, nisipoweka glycerine katika sabuni ya mche siwezi kupata sabuni? Jibu: hapana. Usipoweka glycerine katika sabuni yako ya mche unaweza kupata sabuni, ila sabuni yako itakuwa na upungufu. Ili uweze kupata sabuni iliyo bora, lazima uweze kuweka vitu vyote vinavyohitajika kuwekwa katika sabuni. Ukisahau kimojawapo, hauwezi ukapata sabuni iliyo bora. Ili uweze kupata sabuni iliyo bora, ni lazima uweze kuzingatia vipimo. Kitu cha kwanza, kama una kumbukumbu vizuri katika masomo yetu yaliyopita hapo nyuma, niliweza kufundisha namna ya kutengeneza sabuni ya mche ama sabuni ya kipande, hususan ni upande wa vipimo. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia vipimo, na ukiruka hatua moja kuingia hatua nyingine, ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, maana yake ni kwamba sabuni yako utakuwa umekwisha kuiharibu. Utapata sabuni lakini haitakuwa bora, haitakuwa na ubora. Badala yake sabuni yako kweli itapatikana, utaiangalia itakuwa na povu, lakini bado sabuni yako itakuwa kavu. Sabuni ambayo haina glycerine, siku zote ukiweka katika maji, sabuni ile inaweza kuelea. Asilimia kubwa sabuni za namna hiyo huwa zinakuwa na tatizo la kuelea, maana kwamba sabuni yako haikuzingatia ulinganifu wa vipimo. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia vipimo na ni lazima uweze kuweka glycerine. Usipoweka glycerine, sabuni yako itakuwa ni nyepesi na pia sabuni yako itakuwa ni kavu, japo itakuwa na povu. Ili sabuni yako iweze kuwa nzito na sabuni yako iweze kusimama vizuri, iweze kuonekana katika muonekano mzuri, ni lazima uweze kuweka glycerine. Kama tulivyojifunza katika masomo yaliyopita kwamba kazi ya glycerine kwenye sabuni kuongeza uzito na kuweza kulainisha sabuni. Kwa hiyo kipindi unatengeneza sabuni yako ya mche ama sabuni ya kipande, hakikisha glycerine unayoweka iweze kuoana au kulingana na malighafi zingine ulizoweka katika kutengeneza sabuni. Na hakikisha usiruke hatua. Kuna watu wamekuwa wakichanganya, wanaweka glycerine mwanzoni kabla ya vipimo vingine au malighafi zingine kuweka, na wengine wanaweka tu glycerine ili mradi ameweka bila kuzingatia vipimo. Glycerine ikizidi katika sabuni, sabuni yako itatepeta, na glycerine ikipelea katika sabuni, Sabuni yako itakuwa kavu. Kwa hiyo unapotengeneza sabuni lazima uweze kuweka malighafi kwa ulinganifu. Matirio yako hakikisha unayaweka kwa ulinganifu, weka kwa usahihi. Hakikisha glycerine yako unaweka kulingana na sabuni unayotengeneza, kwamba unatengeneza sabuni mafuta yake ni lita ngapi. Baada ya kugundua kwamba mafuta yake ni lita ngapi, ni sabuni unahitaji iwe na muonekano gani, ni sabuni yako ya biashara. Ndio lazima utengeneze sabuni iliyo bora. Bila kutengeneza sabuni iliyo bora ni vigumu kupata hata masoko. Kwa hiyo tengeneza sabuni iliyo bora, hakikisha glycerine unaweka. Ndugu yangu kutokea Songea, glycerine lazima uweke. Usipoweka glycerine huwezi ukapata sabuni iliyo bora. Kazi ya glycerine kwenye sabuni ni kuweka uzito au kuongeza uzito pamoja na kulainisha sabuni. Kwa hiyo hivyo vitu lazima uweze kuvizingatia. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Tutaonana wakati mwingine.